Mpenda Yesu. Kwa wageni wetu karibuni sana. Sisi tunapenda wageni na mjisikie nyumbani. Mjisikie nyumbani na tunawapenda zaidi zaidi. Hapa ni GEC, Gospel to Every Creature Lwandeti. Sisi tunamhubiri tu Yesu Kristo.
Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa uwezo wa Bwana leo ningependa tujifunze mambo machache.
Leo ningependa tujifundishe mambo machache na tutakuwa na maswali pia na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ningependa tuangalie kitu ambacho kinaitwa appetite ama hamu. Appetite
Ama kwa Kiswahili
Kiswahili ni hamu, kama sijakosea. Appetite, appetite. Sisi wote tunajua appetite ni nini? Tunajua what is appetite, lakini kando na vile wewe unajua, nitakupatia my definition. Appetite is a strong desire for something. Is a strong desire for something. Yani in general, appetite is a strong desire for something. Alafu pia tutajua desire ni nini? What is desire? Desire is an inward longing for something. Desire is an inward longing for something we do not have but we feel we need. Yani desire hauna lakini unahisi unahitaji. Desire ni is an inward longing for something we do not have but we feel we need. Baada ya kuangalia appetite ni nini, tumesema is a strong desire for something. So pia tuna define desire ni nini. Natumai tumemaliza kuandika. Yes, desire is an inward longing for something we do not have but we feel we need. Kando na desire, tutaangalia pia kitu kinaitwa thirst ama kiu. Thirst are appetite God gave us to make us aware of need. Hayo tu ni mambo yanaambatana na topic yetu ya appetite, ya kwamba thirst are appetite God gave us to make us aware of need. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hunger, hebu tuandike point nyingine ya kwamba hunger of God's word is a spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Yaani njaa ya neno la Mungu ni spirit, yani ni spiritual hamu, ni hamu ya kiungu. Hunger of God's word is a spiritual appetite.
Yaani kiu ya neno la Mungu ni spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tumejifundisha, tumejua what is appetite, si ndio? Tumeona appetite ni ile strong desire.
Ni yani iko, yani ni strong sana, is a strong desire of something. That is appetite. Na tumepata kwamba na kiu nayo ama njaa, hunger of God's word is a spiritual appetite. Na hapo ni mahali ambapo tutadwell sana siku ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amepata anaweza kutusomea katika Kiswahili. Methali, si Methali, ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 6. Matthew 5 verse 6. Matthew 5:6. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, heri wale ambao wana kiu ya neno la Mungu, Kwa maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na kuangalia katika hii appetite, wanadamu sisi mara mingi sana tuna appetite ya vitu tofauti tofauti, si ndivyo? Kuna tu ule mtu mwenye appetite yake ni ya waganga tu. Bwana Yesu asifiwe. Si mara mingi tumekosea sana sana sana, ama sisi kama Wakristo hata appetite yetu haiko kwa neno la Mungu. Appetite yetu haiko hata kwa kusoma Biblia. Sisi appetite yetu kama ni wamama, appetite yetu iko tu kwa vitina. Yaani ukikaa unaona that strong desire, yaani unatamani tu kwenda kufanya vitina, unatamani tu kwenda kufanya masengenyo. Hapo ndo appetite yako iko. Na leo tutajifunza zaidi zaidi kuhusu hizo vitu, so that by the time tunamaliza, wewe mwenyewe utaweza kujigauge appetite yako iko wapi. Mimi naweza kukuona tu kwa mtazamo wa nje na niweze kukujaji, lakini leo tukishajifunza hii appetite, wewe mwenyewe utajua hamu yako sana sana iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba heri wale ambao wenye yani wana kiu ya neno la Mungu. Biblia inasema wewe uko heri ukikaa unafikiria tu neno la Mungu, yani you just have that desire ya kusoma Biblia, una desire tu ya kuomba. Mara mingi watu wengi sana hapa duniani, yani appetite zetu ziko kwa vitu tofauti sana sana sana, si hivyo? Watu wengi wetu, yani tuseme hata 90% ya wanadamu appetite yetu iko kwa vitu tofauti sana na mambo ya Mungu. Na Biblia inasemaje? Kwamba heri wenye njaa, wenye wako na njaa ya neno la Mungu, kwa maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia spiritual appetite. Tumeona tu appetite ni nini. Natumai kila mtu ameweza kupata appetite ni nini. Appetite tumeweza kuielongate. Tutaangalia spiritual appetite na tumeona kwamba spiritual appetite is the hunger of God's word. Spiritual appetite is the hunger of God's word. Alafu signs that one has a spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Signs that you have a spiritual appetite.
Kama ninaweza
Kuuliza swali, tumejifunza tukajua what is spirit, tumeona what is appetite. Utajuaje kwamba huyu mtu ana spiritual appetite? Bwana Yesu asifiwe. Yes, signs that one has a spiritual appetite. Utajuaje huyu mtu ana kiu na neno la Mungu? Number one, the person who longs for God. Signs that one has a spiritual appetite. Huyu mtu is the person who longs for God, yani anamtafuta Mungu kila wakati, yani ndani ya moyo wake yeye kila wakati, yeye anawaza tu kumuhusu Mungu. Mambo ya hii dunia yeye haimsumbui, yeye anawaza tu kuhusu Mungu. Number two, signs that huyu mtu ama this person has a spiritual appetite is a prayer warrior. Prayer warrior. Kama wewe ni prayer warrior, it means that you have a spiritual appetite. Kama wewe ni mwombezi, unapenda maombi, inamaanisha kwamba una signs za spiritual appetite. Number three, for you to know that this person has a spiritual appetite, this person moves with God's power. Moves with God's power, ama unaweza weka stroke, believes in God. Moves with God's power, believes in God. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba this person has a spiritual appetite, huyu mtu yeye haendi kwa akili zake mwenyewe, yeye haendi na vile mwenzake anamwambia, yeye hufuata what God has told him or her to do. Yeye anaenda na vile Mungu anataka. Yeye anamwamini Mungu ya kwamba chochote ambacho ninafanya, lolote ambalo ninafanya, ninaenda kwa uwezo wa Mungu. Lakini yule ambaye hana spiritual appetite, yeye anaamini kwamba miti ama matawi ama maji. Siku hizi naona watu wengine wanafunga uzi kwa mguu, yaani wanaamini katika vitu tofauti tofauti. Kuna wale wanaamini katika ng'ombe, yaani wanaamini katika miungu zao, yaani wanaamini vitu zingine kando na Mungu. Hiyo inaonyesha kwamba huyo mtu hana spiritual appetite, but kwa ule ana spiritual appetite, yeye anamwamini tu Mungu. Kufika hapo nafikiri unaendelea kujidadisi, unajiangalia ndani ya moyo wako, mimi ni nini napenda sana kufanya? Mimi ni ule wakati nina tatizo, hamu yangu sana sana inakimbia wapi? Antena yangu mara mingi inashika wapi? Inakimbia kwa mama yangu, inakimbia kwa msali wangu, ama inakimbia wapi? Bwana Yesu asifiwe. The next point, when you want to know that a person has a spiritual appetite, this person depends on God.
Ama his strength, his or her strength is in God. Nguvu yake iko katika nani? Yes. Hapo ukitaka kutambua, kama ukitaka kujua that this person has a spiritual appetite, yeye nguvu zake tu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zake tu ni Mungu, yeye hana nguvu zingine kando na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 84 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu mtu yeye nguvu zake ziko kwa Mungu, anategemea tu nguvu za Mungu peke yake, hategemei nguvu za maji, hategemei nguvu za mwanadamu. Yeye nguvu zake ziko kwa Mungu. Biblia inasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Heri yule ambaye nguvu zake zinatoka wapi? Wa Mungu, kwa maana yeye ako na spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo, wewe huwa unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mara mingi unategemea nini? Leo hii jiulize, leo hii jiangalie, leo hii jidadisi, wewe huwa unategemea nini? Wewe asubuhi ukiamka, appetite yako inakutuma wapi? Bwana Yesu asifiwe. Appetite yako inakutuma kwa jirani munisengenye? Appetite yako inakutuma wapi? Desire yako, ile hamu yako inakutuma kufanya nini? Unaamka umshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea, ama hamu yako inakutuma tu kwa pombe? Bwana Yesu asifiwe. Hamu yako inakutuma ufanye nini? Inakutuma uchukue vitu za jirani, ama hata utandike kuku ya jirani uivunje mguu. Yaani wanadamu we are so funny, tuko funny sana. Kuna ule mtu yeye hamu yake ama desire yake ni kugonga tu hata ng'ombe ya jirani. Kwanza kama saa hii najua vita ni mingi sana huko nyumbani kwa sababu ya maharagwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuku zinakula sana maharagwe ya jirani. Wewe kama mtu ambaye una spiritual appetite na umepata kuku ya jirani inakula mahindi yako, utafanya nini? Inakula maharagwe yako, inadonadona zile vimuli, unafanya nini? Ni kuichapa uivunje mguu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie sana that hata ukiona kuku ya jirani inakosa, for you who has a spiritual appetite, I don't think kama utaitandika, lakini utaitoa polepole, si ndivyo? Yes, tunaendelea kuangalia signs that one has a spiritual appetite. Huu mtu pia ni mtu wa kutoa. Ni mtu ambaye, yani this person anatoa sadaka kanisani, anatoa fungu la kumi, yani ni mtu ambaye hamuibii Mungu. Signs that one has a spiritual appetite. This person does not steal from God. Bwana Yesu asifiwe. Yes, this one shows that wewe you have a spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kumuibia Mungu, unaweza muibia masaa, Sisi wenye huwa tunafanya kazi, ukipata mshahara umepata labda 10,000 na unatoa 500, hiyo utakuwa umemuibia Mungu, haujatoa fungu la kumi. Alafu pia wakati tunapata the first fruit, hauleti kanisani, hiyo umemuibia Mungu. So that one shows that hauna spiritual appetite. Wewe appetite yako iko tu kwa mali yako. Ukiamuka, you desire in your heart upate mali nyingi sana, lakini you don't desire to give to God. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo, ninafikiri kwamba wewe mwenyewe unajielewa. Do you have ama uko na spiritual appetite? Na kitu moja nimekuja kugundua, kuna ule mwingine ako na spiritual appetite lakini ni an evil spirit ya appetite, yani appetite yake ni ya tu evil spirit. Bwana Yesu asifiwe. So tuombe Mungu akatusaidie tukuwe na godly appetite, yani godly spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tutasoma Proverbs 23 tukiendelea. Proverbs 23. Proverbs 23 ama Mithali 23 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, muangalie sana yeye aliye mbele yako, tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Usivitamani vyakula vyake vya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kuangalia appetite, tumeangalia signs za mtu ambaye ana spiritual appetite na kurekebisha ni godly spiritual appetite. Tumejifundisha mengi, na hapa Biblia inasema kwamba unapoketi pamoja na mtawala, si watawala wana vitu mingi sana. Biblia inasema kwamba ujitie kisu kooni kama ukikuwa mlafi. Kama hamu yako inaanza kukutuma tu kwa vitu za mtawala, kama hamu yako inaanza kukuletea, yani unaanza kutakataka zile vitu za mtawala. Biblia inatuambia kwamba tujitie kisu kooni na tusivitamani vyakula vyake, kwa maana tunapovitamani ndo inatulidi sisi kufanya nini? Kuanguka. Tunapovitamani ndo inatulidi sisi kukuwa na appetite ya vitu za ulimwengu. Tunapotamani vitu za watawala ambaye ni shetani, tunakuwa na appetite ya masengenyo. Tunapovitamani vitu za kishetani, tunakuwa na appetite ya vitu mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa mpaka na appetite ya vitu za kustaajabisha sana. Siku hizi dunia imekuwa yani na mambo mengi. Usipo tu mtumainia Mungu na umtafute Mungu siku zote, yani shetani Ni mzuri, na Biblia inasema kwamba tia kisu kooni mwako, usije ukaanguka, usije ukajipata katika matatizo kwa ajili tu ya hamu ya vitu za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia how to develop or developing your spiritual appetite. Developing your spiritual appetite. Tutaandika pointi zetu kisha tutasoma mstari katika Biblia. Ni kitu rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kuhakikisha kwamba haujipati katika hamu ya vitu ambavyo Mkristo hafai kuwa nazo. Read the word. Bwana Yesu asifiwe. Read the word. Soma Biblia. Soma Biblia. Unajua kuna watu wengine sahii tuko Mei, lakini ukimuuliza hajawahi hata shika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kweli, how will you develop your spiritual appetite wakati hata hauna time ya kusoma Biblia? Yaani mtu huyo ana hamu ya mambo ya dunia mpaka hajawahi guza Biblia, lakini leo hii it is your time. Bwana Yesu asifiwe. It is your day. Kama umekuwa na hamu tu ya vitu za dunia, leo hii Mungu ananena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno lake, you will develop your spiritual appetite. Let's read in Isaiah chapter 34 verse 16. Isaiah 34:16. Isaiah 34:16. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imekusanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, tafuta uso wa Bwana kwa kusoma neno la Mungu, kwa maana yeye atakayelisoma neno la Mungu, Biblia inasema kwamba hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hii version hainiletei what nilitaka, lakini ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasome neno la Mungu. Kuna mistari mingi sana katika Biblia unaposoma itaku-encourage, itabadilisha hamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunaangalia how to develop or developing your spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, allow God's spirit to lead you. Allow God's spirit to lead you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiamue kujiendesha peke yako. Unajua watu wengine huwa wanasema that God, ati Mungu anasaidia wenye wanajisaidia. Hapana. Allow God's Ujiendeshe peke yako, hautafika, utakwamia njiani. Number 3, yani wacha plan. Have a desire that you may grow in matters of God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba pia chukua hatua ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana pia usipochukua hatua ya kutamani, hauwezi kaa tu hivi na unasema mimi natamani, ama mimi ninatamani kumjua Mungu, ninatamani kujifundisha zaidi kuhusu Mungu. Bila kuplan hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. But plan ama have a desire that you may grow in matters of God. Na kitu cha muhimu sana ni kwamba God's plan to us is that we may know him. Bwana Yesu asifiwe. And God's plan is that we may grow and know him. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, hizi karibu zinafanana tu na signs of that person who has a spiritual appetite. Giving, give in church. For you to develop your spiritual appetite. Hata wewe unaona tu wakati unatolea Mungu, unatoa, unatoa, yaani unaanza kuona your desire to God inaanza kupanda, kwa sababu when you give to God, hata yeye anarudisha mkono, si ndio? Wewe unapotoa kwa siri, Mungu naye anakupea tu kwa wazi, anakubariki, kila mtu anaona. Wakati unatoa hata hakuna mtu anajua. So when you give, God blesses you, kila mtu anaona. Na Mungu anapokubariki kwa wazi, wewe hamu yako ya kumtafuta inaongezeka. Chenye kipengele kinachofuata ni going to church. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kanisani. Simple, kitu tu rahisi. Wewe usikae nyumbani, kwa sababu ukikaa nyumbani utaenda tu shamba, utatembelea jirani. Sasa utadevelop aje appetite yako ya kutafuta Mungu? But wakati unaenda kanisani, waimbaji wanaimba vizuri, wanakubariki. Ai, unajiambia tu mimi sitakaa nyumbani tena, nitakuwa tunapatikana kanisani. And in doing so, utapata kwamba una develop your spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae nyumbani, si ndio? Tuende kanisani na pia tuende mapema. Ndio mama huwa ananiambia unaomba, alafu wakati angel wa kukubariki anakuja anapata hauko. Wakati mimi nimeomba Mungu, nimemwambia Mungu nataka hii, na Mungu anataka kunibariki nikikuwa kanisani, na anakuja kwa kiti yangu siko, ama ninachelewa kufika, na alitaka anisaidie so that nimupende zaidi. Kwa hivyo tuende wapi? Kanisani, na pia tuende kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia jinsi ya kudevelop your spiritual appetite. Another point, working for God. Bwana Yesu asifiwe. Working, fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Bwana kazi Develop your spiritual appetite. Patikana kanisani, eh? Fagia church, panguza viti, tengeneza mitambo, yani do anything in the house of God. That one will help you to develop your spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo, si tunaendelea vizuri? Tunazidi kuona sisi appetite yetu iko wapi. Tumeangalia hilo, na kwa sababu Mungu anatusaidia pia tunaangalia jinsi tunaweza ipata ama jinsi tunaweza develop our appetite to God. Tusome in First Peter ama Petro ni Petro chapter 2 verse 1 and 2. Bwana Yesu asifiwe. Basi wekeni mbali uovu wote na hali yote ya unafiki na husuda na masingizio. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yaliyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Si tumeangalia how to develop our spiritual appetite. Biblia inasema kwamba tuweke uovu mbali. Pia tunapotaka kudevelop in spiritual matters, our spiritual appetite, lazima tukae mbali na dhambi, lazima tukae mbali na uovu, lazima tuache kuwa wanafiki. Mtu mnafiki ni mtu mbaya sana, yaani ni mtu anajifanya ako A kumbe ako B. Ukienda B anakwambia tuko tu pamoja hapo kwa A, kumbe ako C. Biblia inasema kwamba tukae mbali na dhambi, tukae mbali na uovu, tuache unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Katika acha nisome verse 2 in English. As newborn babies desire the sincere milk of the word that you may grow thereby. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu watoto wadogo tutamani, yani our desire ama hamu yetu, that desire the sincere milk of the word. Hapo pastor atanisaidia, sijaelewa vizuri, lakini for us to grow lazima, yani for us to grow in spiritual appetite or for us to develop our spiritual appetite, we must desire to develop in the word, or we must have that sincere desire yetu lazima ikuwe sincere. Tuache uovu, alafu tunapotamani ile hamu yetu ikuwe ya ukweli, si ndio? Isikuwe tu yani unajifanya unatamani kwa sababu tu mhubiri wako amesema leo nataka sana hamu yetu ikuwe kwa mambo ya Mungu sana, na sababu hautaki kutoka kwenye dhambi, unajifanya tu kwamba wewe umetamani, lakini si hivyo, kwa sababu let our desire be sincere. Wacha ile hamu yetu ikuwe hamu ya kweli, just if you want to develop in spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe.
Tutamalizia kipengele chetu cha mwisho, yani signs that you need to increase your spiritual appetite. Ukiona mtu huyu mtu vile anakaa hapana, ama mienendo zake vile ana behave, this person needs to improve and this person needs to increase his or her spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Number one, seeking satisfaction in people. Huyu mtu lazima yeye hawezi tafuta satisfaction kwa Mungu. Huyu mtu yeye anatafuta satisfaction in people. Kama ni mimi, anytime wakati nimeuliza Mungu, I go to my husband, na unaona Mungu atatenda kweli. Ama wewe tunifanyie tu tukingoja Mungu. Nimeomba Mungu ninataka school fees. Badala ningoje Mungu anitendee, ninaenda kutafuta rafiki nimwambie, as I wait for God, wewe nikopeshe 10,000 nipeleke shule. Seeking satisfaction in people, that one shows that you need to increase your spiritual appetite. Number two, disappointments about unfulfilled prophecy or purpose making. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mhubiri alikutabiria ya kwamba by end of May utakuwa umenunua gari, just because yani your spiritual appetite iko chini, May ikafika ikaisha, June ikaisha, yani unakuwa so disappointed na Mungu, unakuwa so disappointed na whoever who prophesies. So kama una that signs, you need to grow in your spiritual appetite. Na tumeangalia how to grow or how to develop your spiritual appetite. A person who gets disappointed easily. Anytime mambo yasipoenda na kwa nafasi yake ama mambo yasipoenda vile yeye alitaka, anakuwa disappointed. Number three, you are too busy to spend time with God. And this is just, hii ni kitu normal tu. There is a time when you are too busy. Uko busy sana. Kanisani unafika saa 5. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nafua. Jana ilikuwa Saturday, mbona haukufua? Nilikuwa nimeenda matanga. Friday nilienda Mganda. Thursday nilienda sijui wapi. Yani you are too busy to spend time with God. Yani mpaka unachoka, even you cannot pray. Why? Because you are too busy. Ukianza kugundua such signs kwako, know that you need to improve your spiritual appetite. There was a time in the past you had the hunger for God, but sasa sahi hauna. If you want to know that your spiritual appetite imereduce, kuna wakati ulikuwa na hamu sana na Mungu, lakini saa hii hata unakaanga siku 3 ndo unakumbuka mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hizo tatu ya signs that you need to increase or you need to improve your spiritual appetite. Bwana Yesu asifiwe. Yes, leo kwa yale mambo yote ambayo tumejifunza kuhusu spiritual appetite, I really pray to God. Ninamuomba sana Mungu asubuhi ya leo. We know ourselves. Yale yote tumepita through, we know ourselves. Sometimes we are too busy. We don't have time with our God. Sometimes, yani maisha yetu ama hamu yetu imekuwa kwa vitu tofauti tofauti.
Sana na tumejifundisha hayo mambo yote, jinsi ya kuimprove, how to develop your appetite. So it is my prayer to God that God helps us, kwa sababu mambo yote haya.